Kwingineko tunaambia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imesema suala la kutokomeza ukatili wa kijinsia halitakwisha kwa kutegemea serikali au sheria peke yake, bali ushiriki wa jamii kwa ujumla ni muhimu katika kuendelea kukemea na kupiga vita nguvu zote za vitendo hivyo.
Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu wizara hiyo kitengo cha maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, Sihaba Nkinga, kwa niaba ya Waziri Ummy Mwalimu alipokuwa akizungumzia maadhimisho ya siku ya kupinga ukeketaji dhidi ya watoto na wanawake, ambapo amesema serikali imekuwa ikichukua jitihada mbalimbali ikiwemo kusaini na kuridhia mikataba ya kimataifa na kikanda, lakini kubwa zaidi ni utoaji wa elimu juu ya madhara yatokanayo na vitendo hivyo. Kwa mujibu wa utafiti wa kidemografia na afya Tanzania mwaka 2010 unaonyesha kuwa asilimia 15 ya wanawake wamekeketwa, ambapo ukeketaji umekithiri katika mikoa ya Manyara asilimia 71, Dodoma 64, Arusha 59, Singida 51 na Mara 50.
Tumetoa mwamko sana. Kwa hiyo wamefika mahali labda jamii nyingine inakuwa waoga kwamba anapoonekana, kwa sababu wanachukuliwa hatua. Kwa hiyo wanafanya ile ya kuficha kwamba mtoto pale anapokuwa mchanga tu, kwanza mtoto yule hawezi kujitetea sana, kwa hiyo anakeketwa. Sasa sisi kama serikali, ndio maana nimesema kwamba sisi kama wizara tunaendelea kutoa elimu. Swala kubwa hapa naliona ni elimu ambayo jamii iweze kuelewa madhara ya mila hii kuiendeleza.
Maadhimisho hayo yatafanyika katika mikoa mbalimbali kwa kushirikiana na wadau, ambapo kitaifa yatafanyika mkoani Singida ambako wadau hao watashiriki na serikali. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.